Twende. Jamaa huyu. Nenda wapi?
Mimi nataka nipatie kichwa mtoto wangu.
Chuku chuku na eze eze mona no.
Kichwa ya mtoto wangu iko wapi?
Chuku chuku na eze mona no.
Wewe unanidanganya, ulinidanganya nikuletee mayai ya nyoka, nikuletee makucha ya chui, na huku unanidanganya ati kichwa mtoto wangu itapatikana. Wapi kichwa mtoto wangu?
Mzee, hapa ni kwako.
Hmm? Na nyinyi mkanifanya kipepeto mkamuua. Kumbe chifu amekuletea hapa kichwa mtoto wangu. Ameniambia wewe ndio uko na kichwa mtoto wangu.
Kwanza umevunja sheria, unakanyaga hapa ni kama ni kwako.
Eh?
Ukakuja na viatu vyako ambavyo ni vichafu, ukakuja kukanyaga dhehebu langu.
Hapa wewe bure kabisa wewe, wewe mkulaji wewe, mbuzi yangu umekula, kondoo ukakula na ng'ombe. Hizo vitu zote, mali yoyote nimeenda hasara. Huku naye mtoto wangu hayuko, mtoto wangu amekufa. Huku chifu anakuletea kichwa, unaenda unanidanganya.
Nga danga dankwa chuku chuku na ize ize mo eze eze mo na no.
Eh? Wewe angalia huyu, wewe mpumbavu sana. Unadanganya watu na macho yako moja hiyo. Jinga kabisa wewe. Hata hizi vitu zako za madhabahu hizi naweza nikazitupa hii vitu yako ya ujinga.
Mzee, mzee nakuonya.
Kumbe wamesema ati waganga ni watu wajanja wakora. Kumbe wewe ni mkora mjanja kabisa.
Mzee, mzee, usiniite mkora.
Wapi mbuzi yangu?
Wacha nikuelezee, wacha nikuelezee mzee.
Wapi kondoo yangu? Wapi ng'ombe?
Ah, mimi ulinipa ng'ombe yako niliila.
Mimi siwezi kuogopa. Hata naweza kung'oa hizi vitu zako na kutupa hii.
Wacha
Niko mbaya sana. Na ujinga wako huyu. Wapi kichwa mtoto yangu?
Mimi wa chaimba kanatoka Kichina.
Umepeleka wapi kichwa mtoto yangu?
Federico mama sita katika China.
Wapi kichwa mtoto yangu huko?
Ala pebu eskater msegwa vina.
Iko wapi? Hapa ati nilikuja.
Tupe mafuta. Vina miliki visima.
Ati nakuja kuona. Hata ukinitupia vitu zako haziwezi kunishika. Angalia hizi vitu vile wewe unanidanganya danganya hapa.
Mzee. Mzee, acha nikuelezee.
Wapi vitu zangu? Hakuna kitu kama hiyo.
Mzee, acha nikuelezee. Kitakachozalishwa utanyonyesha.
Kichwa mtoto yangu. Kichwa mtoto yangu iko wapi?
Wacha nikuelezee, hapa si kwako.
Nataka kichwa mtoto yangu. We mganga leo umepatikana. Hata naweza kupita na wewe mbaya sana. Unasikia? Naweza kupita na wewe mbaya sana.
Ah! Ama kweli.
Unajua nimekuwa mtu mbaya saa hii sasa mimi sina hata nafasi na wewe.
Ama kweli. Kwa hivyo unadhubutu kuniguza mimi eh?
Nitakuguza. Kwani wewe nini wewe?
Wacha nikuele. Ah, ngada ngada nkwa chuku chukuna.
Wewe. Angalia huyu.
Eze eze mo eze eze mo na no.
Ati nini?
Ngada ngada nkwa chiki chikuna.
Hakuna.
Eze eze mo eze eze mo eze eze mo eze eze mo.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Ngada ngada nkwa chuku chukuna ngidi ngadanka.
Ninataka kichwa mtoto wangu.
Ama kweli nilikuelezea, mimi si mtu wa kuchezea. Unadhani kelele yako, acha nikuelezee. Kelele ya chura siku zote itamzuia ng'ombe kunywa maji. Na asiyekubali kushindwa sio mshindani, ila wewe umekuja kushindana na mbaya. Wacha nikuelezee, maisha yako iko mkononi mwangu na kuna kitu utaweza kunifanyia mimi eze mwana no ngada ngadanko. Wacha nikuelezee, kichwa mwanako tulifanya nao dhabihu, tukaifanya kuwa matandiko. Shaelewa eh? Shaelewa eh?
Kichwa mtoto wangu nilikuja hapa ukaniambia, unakumbuka ile yenye uliniambia niende nitafute? Unaweza kumbuka?
Naam, nilikuelezea uende utafute mayai ya nyoka. Je, ulileta?
Mayai ya nyoka nipate wapi mayai ya nyoka?
Nikakuelezea uende utafute chui.
Ulinipatia dawa ati nikijipaka nyoka yenyewe itakuja tu na inataka mayai pa kando na nyumba yangu. Nilipata. Haya, hapo nikakulipa kondoo. Nilipata. Haya, ukaniambia ati niende tu msituni, chui mwenyewe atanipata tu, atakuja na anakaa chini na mimi nakata makucha yake. Alafu nikakulipa mbuzi. Hiyo ni ya chui. Nilienda msituni karibu niuawe na chui. Karibu niuawe na chui, nikahepa mbio sana. Ah, mganga gani huyu? Haya, ukaniambia Ukaniambia ati nilete mkojo wa mamba. Mkojo wa mamba, nikaenda kwa mtoni. Nikakuta kama mamba wako wengi sana. Hata sikuweza kusongea hapo, ati hiyo dawa itanisumbua. Ukakula ng'ombe yangu. Hizi vitu zote tatu, mganga. Wewe ni mganga gani wewe? Na mimi sasa nimeenda hasara ya vitu vingi. Nikasomesha mtoto wangu, akahitimu, nikafikiria atanisaidia. Na huku wanakuja kumchinja shingo.
Kwa hivyo umekuja kunilaumu mimi?
Wanakuletea kichwa. Na ulikuwa umeniambia namna gani? Ulinieleza namna gani wewe?
Nilikueleza ya kwamba wewe ulinijia mimi ni muwe bwana chifu.
Si ndio?
Haukujua ya kwamba bwana chifu alijua hapa hata mbele yako.
Alafu
Mababu wamemtakasa bwana chifu.
na kwa nini ulikula mali yangu bila kunidanganya? Bwana chifu alijua hapa mapema.
Wacha nikuelezee. Si ni wewe ulikuja kunitafuta?
Mimi niliambiwa ati nikuje kwako ati wewe ni shupavu. Sasa kuja kwako hakuna kile chenye umenisaidia hata kidogo. Nimeisha tu, umenimaliza na ukanimaliza kabisa.
Ngadanga chuku chuku na hizi ezemu.
Wewe mganga unajua. Hata lugha yako yenye unaongea hiyo ya kipuani hiyo.
Eze eze monano.
Mimi hata nimeshaipitia hiyo. Na kama hujui, mimi pia niko na ujasiri kabisa. Saa hii mimi ninajua uganga. Ninajua hata hiyo vitu yako ni bure. Ninajua kila kitu.
Ambapo unajua mpaka uganga.
Hauna kitu wewe. Hauna kitu.
Unajua uchawi na ushirikina.
Wewe unavaa tu vitu kwa shingo bure ambaye hata haifanyi kazi. Hata ukiniangalia na hiyo macho yako yenye umeweka rangi, hiyo macho yako ni bure.
Mzee.
Unajifanya ati ndio watu wako wanaangalia wale wa kuzimu.
Mzee.
Wewe
Acha nikuelezee. Nimeketi hapa nikakusikiliza jinsi ambavyo unazungumza.
utanieleza nini?
Sasa basi imetosha. Nenda.
Niende wapi? Na sasa nishakuwa shupavu. Hata kwa uganga wako niwezi. Rafu walinishika, wakaniweka ndani ya gari, wakanifunga. Wakanitesa kabisa ati niseme mahali nimepeleka watoto na penye container ziko. Niliwapulizia moja tu na wote wakalala. Hata gari imebaki kule.
Kwa hivyo nami umekuja kunipulizia ili nilale.
Wamebaki huko. Sasa mimi ni hatari sana. Hata vile vitu vyenye wewe uko nazo, niko nazo zaidi ya yako. Allah.
Haya basi umekuja nini kufanya nini hapa kwangu? Na kwanza umenivunjia heshima yako mzee, unakanyaga na madhabahu yangu.
Mimi nimekuja kudai kichwa ya mtoto wangu Shipepeto. Ndio mimi nataka kichwa ya mtoto wangu Shipepeto.
Wacha nikuelezee.
Madhabahu yako hii mimi nakanyaga kanyaga hii. Haina kitu.
Mzee, acha nikuelezee. Mimi nimeketi hapa nikakusikiliza jinsi ambavyo unaropokwa ropokwa maneno ya kipumbavu.
Mimi saa hii nimekuwa shupavu sasa, niko na nguvu ya kutosha wewe.
Ama kweli
Hata ukikuja kwa hizi niko tayari. Hata ukikuja kwa mambo ya chini chini mimi nakufyeka tu.
mzee. Wacha nikuelezee mzee.
Na ninataka kuahidi siku 3 haziwezi kuisha kama ungali hai. Kulingana na ujasiri wangu.
Ngadanga dangwa chuku chuku na izi eze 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 mwana no.
Hao watu wenye unaita hao wote nimewashika mkononi wako kwangu.
Chuku chuku na ise. Ngada ngada kwa ise. Eze eze mwana no.
Hakuna chenye unaweza kunifanya.
Mzee, ondoka.
Siondoki. Siondoki.
Mzee, unataka niite nguvu ambazo zinatawala madhabahu hii ili zikaweze kuondoa hapa.
Hizo nguvu zote nimeshazishika hivi mkononi mwangu. Niko nazo.
Ama kweli una nguvu kweli eh?
Niko nazo. Ziko upande wangu. Kwa hivyo hauna kitu.
Mzee, acha nikuelezee.
Na hiyo ujanja yote nimeukamata.
Acha nikuelezee mzee. Kwa heshima yako wajua ulileta kafara. Hiyo ndio imefanya nimekuachilia mpaka sasa hivi. Unaona uko na akili timamu na ndio maana bado naweza ukaropokwa ropokwa. Lakini nitakapokasirika, mababu watakapokasirika, hautafurahia mzee wangu.
Nitafurahia. Hakuna chenye watanifanya.
Mimi hakuna kenye utanifanya.
Ama kweli mzee, we ni mpumbavu kweli kweli.
Mimi ni mpumbavu na wewe ni mjinga.
Ah.
Ndio. Angalia vile unacheka bila mwelekeo.
Mzee. Mzee, ondoka.
Siondoki.
Mzee, nimesema uondoke.
Siondoki.
Sitakuelezea tena.
Siondoki.
Ama kweli nikianza mambo yangu hautofurahia.
Kichwa mtoto wangu iko wapi hapa? Niambie kwanza.
Kichwa mtoto wako uliona hapo, uliileta?
Walikuletea, chifu alikuletea kichwa mtoto wangu.
Akileta ulimuona?
Alisema alileta kwako. Na wewe umeniambia vizuri, yeye alijua hii madhabahu ya kabla mimi. Sasa wewe uko na mpango. Kichwa mtoto wangu mahali iko.
Wacha nikuelezee mzee. Siku zote kiendacho kwa mganga akirudi.
Huyu mtu. Huyu mtu sijui ameficha wapi kichwa mtoto wangu huku.
Ngada ngada kwa chuku chuku na izi ize mmo. Eze mmo nano. Chukumba ize eze mmo.
Si ni gunia ilikuwa na kichwa mtoto wangu hii gunia.
Chukuna eze eze mmo.
Hii. Hii hata sijui maumbo ama panya ndio imekula hii.
Mzee,
Kalamba damu.
sitakuelezea tena uondoke.
Kichwa mtoto wangu iko wapi huku?
Kwa mara ya mwisho. Mzee, nimekuambia uondoke.
Wewe siwezi kuondoka hapa bila kichwa mtoto wangu. Mnaniulia Shipepeto kweli anaenda tu hivyo ama mmezika huko kando?
Minwa ya shaimba kanaroka kichina. Federico mama sita karigashina. Alhabib weskater mzee wa vina. Dubai mafut.
Kichwa mtoto wangu iko wapi hapa?
Mina miliki visima. Minwa ya shaimba kanaroka kichina.
Aka kamganga ni kama kamekula kichwa mtoto wangu.
Ama kweli wazee wangu, hii ni mara ya tatu mtu mpumbavu kama huyu kuja hapa, na wale wote ambao pigana na wewe waliangamia na wengine walikosa mwelekeo.
Wengine kuja hapa. Waangamie vitu gani wewe?
Ama kweli mzee,
Pumbavu. Pumbavu baradhuli wewe.
nimekupa onyo, nakupa onyo kwa mara ya mwisho mzee wangu, ondoka.
Usinitupie hizi vitu za samaki wewe.
Ah,
Kwani wanitupie vitu za samaki zinifanyie nini?
mzee, acha nikuelezee.
Hizi tumezipita kitambo sana.
Acha nikuelezee, mimi sina haja na kukudhuru wewe, na ndio kwa maana nakuelezea uondoke hapa.
Hii gunia ilikuwa na kichwa mtoto wangu. Na hii tayari mmesha kula, sijui ni umbwa ama mapanya ndio zimekula.
Kiendacho kwa mganga, kiendacho kwa mganga siku zote akirudi.
Hii.
Acha nikuelezee, kichwa ya mwanao tayari nishamalizia. Bibi yake chief, mwili wake nimewekea kichwa wa mtoto wako Shipepeto, na hakuna kitu ambacho utafanya.
Aha.
Naam, na acha nikuelezee, nimekupa sekunde 20 uondoke, la sivyo hautafurahia kile ambacho nitakufanyia. Ama kweli umesema kwamba wewe una nguvu
Mimi niko na nguvu ya kutosha. Hata fimbo yako ya uganga ndio hii niko nayo.
Wacha nikuelezee, acha nikuelezee mzee wangu, hautapiga hata hatua moja kuondoka pale, kwa sababu hapa tumezingirwa na nguvu ambazo zinatawala ulimwengu yote, nguvu kutoka mbingu ya saba.
Na hii nitaenda nayo. Kwani wewe unataka kumaanisha wewe ndio mganga duniani hii wewe peke yako?
Wacha nikuelezee, tangu lini
Ai. Ye, hiyo siwezi kubali.
ukaona mto? Tangu lini ukaona mto ikilinganishwa na bahari?
Ya mimi niko na nguvu zangu.
Ha? Siku zote mto haiwezi ikalinganishwa na bahari, na mimi ndiye bahari. Nimekuongelesha ya kutosha, na sasa imefika wakati wangu wa mimi kuchukua hatua.
Kichwa mtoto yangu ndio mimi natafuta.
Ngada ngada nkwa chizi eke eze mo, ngada ngada nkwa ise eze eze mo. Acha nikuelezee mzee wangu, Kitakachozaliwa ni wewe umejiletea, na kwa sasa itabidi umekinyonyesha. Kwanza umekuja hapa na kunyonyesha madharau, kujifanya kwa jinsi ambavyo unaelewa. Nikakwambia mimi ni bahari na huwezi ukashindana na mimi.
Achana na mimi.
Ama kweli ulijifanya kujua, eh? Sasa nionyeshe nguvu zako mzee. Ama kweli wewe ni mzee mpumbavu kweli. Minwa yaisha aimba kanaroka kichina. Federico mama sita katika shina. Alhabebu eskater mshewa vina. Mpe mafuta. Ninamiliki vitima. Ngada ngada kwa chuku chukuna. Eze eze mo eze eze mona no. Hiyo itakuwa funzo kwako na kwa wengine wote ambao wataweza kudhubutu kubishana na mimi. Mimi ni Eze mmoja, hakuna anayeweza kushindana na mimi. Pumbavu. Ngada ngada nko chuku chukuna. Izi izi mba. Eze eze mona no. Ngada ngada nko. Eze eze mona no. Ngada ngada nko. Eze eze mona no. Eze eze mona no. Ama kweli mababu zenye mnajipigania nyinyi wenyewe, na mahala hapa ni mahali patakatifu. Ni mahali pa kufanya tambiko na madhabihu na kufanya kafara. Wewe nitakuangamiza, ila kwa sasa nataka nikufundishe adabu na nidhamu. Utajua ya kwamba hakuna na wewe atakayeweza kushindana na mimi, eh?
Amekuwa chizi. Amekuwa chizi. Mganga ni mkali. Mganga ni mkali. Ona Ibra, twende tumshike sawa? Tumshike. Twende tumshike, twende. Twende. Mshike, mshike, mshike. Mshike, mshike. Twende naye, mshike, twende naye. Mshike, twende naye. Mweke chini, mweke chini tumfunge.
Chini.
Weka chini. Ni chizi, ni chizi.
Wewe ni chizi wewe, chini.
Mfunge na hii, mfunge na hii, mfunge na hii.
Chizi, chizi mambo.
Mfunge, mfunge, mfunge.
Akiongei bwana.
Mfunge, mfunge. Mfunge twende naye. Tajua ajui. Tajua ajui. Tajua ajui. Twende naye, twende naye. Mganga amefanya vizuri. Mganga amefanya vizuri.
Twende.
Mganga ametufanyia kazi, ameturahisishia kazi.
Chizi, chizi, amka chizi.